Asanteni sana kwa majina, naitwa Kininja Binara Mwangomango, ni mjumbe mwakilishi kutoka kata ya Kiwira kwenda wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Leo kama mlivyouliza ndugu waandishi kwamba kwa nini mtiririko umekuwa ni mkubwa sana wa watu kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuingia CCM. Matunda yanayopatikana ndani ya kata Kiwira yameonekana ni matunda makubwa sana. Leo hii Kiwira ilionekana kama ni ngome ya Chadema, lakini kwa kazi zilizofanyika na serikali inayoundwa na Chama cha Mapinduzi. Unajua kuna watu hawajaelewa. Kata ya Kiwira tuna diwani wa upinzani ndiyo, lakini chombo kinachounda kamaka kwa ajili ya maendeleo ya kata tuna vijiji vitano, tuna wenyekiti wa vijiji wote watano waliokuwepo madarakani ambao saizi muda wao umekoma. Kutokana na uwenyekiti wao kuunda ile kamaka, wameweza kuisimamia vizuri serikali. Matunda yameonekana ni makubwa sana ndani ya kata ya Kiwira. Wananchi wa kata ya Kiwira kuona hayo matunda, wameona hakuna haja ya kwanza kubaki tena kwenye kile chama cha upinzani ambacho kazi yao wao ni kuchoma barabara. Wameamua waungane kutokana na jitihada za Mama Samia, jinsi alivyoweza kuiunganisha Kiwira, jinsi alivyomwaga miradi ya maendeleo ndani ya kata ya Kiwira. Wananchi wamesema hawana cha kumshukuru Mheshimiwa Rais zaidi ya kuenda kumuunga mkono kwenye sanduku la kura kupitia serikali za mitaa kwa kazi zilizofanyika. Kata ya Kiwira tulikuwa hatuna kituo cha afya kwa muda mrefu. Leo tuna shule ya msingi Kibumbe, tuna sekondari iko pale Kikota, tuna zahanati iko inaendelea Kikota pale. Yote hayo ni matunda yanayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi wameamua sasa kwamba tiripu hii ni kumiminika tu. Kwa hiyo hayo ni matunda yanayotokana na Chama cha Mapinduzi, ndio maana wananchi wengi wameamua kurudi Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Naitwa Mariam Charles. Jamani, CCM nimeipenda kwa upya.
Safi kabisa.
CCM ninaanza nayo kwa upya.
Ndio.
Najitangazia kwenu, maana matendo aliyotutendea Samia jamani, tunajidai wakina mama.
Safi kabisa.
Maana kila mama kupitia Samia tumepata ujasiri.
Ndio. Ndio.
Jamani, tulikuwa kule hatukujua hata kutafuta pesa, lakini kupitia rais wetu Mama Samia jamani, ametufungua, yani ametufungua, ametuweka huru, na ndio maana tumekuja hapa kwa ujasiri sana sana.
Ndio. Ndio. Safi kabisa.
Na washukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Amewaletea na kituo cha afya.
Aliyenifanikisha kwa kazi ya mama aliyoifanya. Moja, ametujengea kituo cha afya, tunamshukuru. Pili, ametujengea shule ya Kibumbe, shule ya msingi, tunamshukuru sana kwa kuwapunguzia watoto wetu mwendo. Pia ninamshukuru Mungu kwa kufanikiwa kutoka chama pinzani na kuendelea tena na mama miaka 5 mingine. Asante.
Chadema nimeamua kurudi CCM kwa sababu nikiona matunda ya CCM ni mazuri, kwa sababu mama ametusaidia shule na mambo maendeleo mbalimbali. Ndio maana nimeamua kurudi CCM, chama tawala.
CCM. Nagie maana kula jo kaliko baba na mama bala baba ba mama. Lino Mama Samia kwetu huyo. Atujengile sukuru enunu. Estendi abeke enunu pake bombe. Etarasi ya kutosha mwe. Matokeo ya kujoa mo. Asanteni sana jamani, nashukuru.
Ingawa wako.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi ni siku ya kipekee kwa sababu kupokea mwanachama mpya ni tendo jipya na ni tendo la kifahari. Kikubwa ni kwamba mama amefanya kazi kubwa na yenye thamani nyingi. Mfano ya vitu alivyovifanya, naanza na ofisi yangu kwa sababu sikuwa na kitendea kazi, sikuwa na usafiri wa pikipiki. Mama amenipa pikipiki, usafiri.
Tuachane na hayo, ni mbinu gani mmezitumia ili kuweza kupata wanachama wapya?
Ya namna nilivyofanikiwa kupata wanachama wapya, kwanza ni matendo ya mama yamedhihirika wazi kwao. Kwa mfano, hii shule ya Kibumbe iko ndani ya kijiji hiki, na wao walikuwa wanaenda zaidi ya kilomita 2.5 wanafunzi wao kufuata shule ya msingi, lakini mama amewapa shule ambayo wanakuwa na dakika chache kutoka nyumbani kufika shuleni. Kisaikolojia watoto wanafika shuleni akiwa na akili timamu. Hiyo moja. Namba mbili, Kibumbe ilikuwa haina stendi, wamepata stendi. Kibumbe ilikuwa giza barabarani, sasa hivi wana taa. Pia wamepata zahanati.
Na maono yao kama Kibumbe wanatarajia wapate kituo cha afya tena cha kwao cha kujitegemea. Kwa hiyo nimesimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kiwira kwamba kazi ya mama ni njema sana kwa kata ya Kiwira, kwa sababu miongoni mwa kata zilizopata kipaumbele Kiwira namba 1 kwa wilaya nzima. Kwa hiyo nina ujasiri mkubwa kusimama mbele ya vyombo vya habari na kutuma salamu nyingi sana kwa mama kushukuru kwa matendo makuu aliyoyafanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ziara zilizofanyika ni matendo. Namba 1 yaliyodhihirisha kwao ni matendo. Hatujatumia nguvu, wao wameona ishara ya matendo, utekelezaji ndani ya kata ya Kiwira. Miaka mingi tumehitaji kituo cha afya, hatukupata, tumepata ndani ya miaka 5. Ni ishara tosha. Taa kama tulivyozungumza, barabara ziko safi, shule safi. Mpaka hivi tunawaza kwamba kata ya Kiwira tuanze kujenga ujenzi wa gorofa, kwa sababu kwanza takwimu ya matokeo ni njema, kwa sababu maendeleo ya mama ni safi. Kiwira tunaongoza kutoka kata ya Kiwira, tunaenda kimkoa tunaongoza kata ya Kiwira. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa. Tunashauri hata vyama vingine ambavyo wako kata zingine nje na kata ya Kiwira waone matendo kama haya yanayofanyika kata ya Kiwira.